Naitwa Jackson Mfaume, nakaa Msigani, sehemu inaitwa Nyakasangwe. Leo ni siku ya Mei Mosi, siku ya wafanyakazi. Tukaona hii siku isiende bure, tufanye kitu. Tumewalika ndugu zetu kutoka Kawe, wamekuja hapa, tunataka tucheze mechi. Ni moja ya kujuana, kutengeneza undugu na kufahamiana. Michezo ni afya. Sisi kwa sisi ambao umri umekwenda sasa hivi tutaki kwenda ligi kuu, tunacheza mechi, tunafanya mazoezi kwa ajili ya kujiimarisha na kujuana. Na pia watu wengine wanatumia hizi nafasi kupeana connection na kujuana, watu wanasaidiana. Kuna watu wanasaidiwa kupitia hii michezo, kuna watu wanasaidiwa kupitia hizi mechi za veterani. Nafurahi kwanza kunifanyia interview. Hii ni mara ya kwanza nahojiwa na Miwago TZ. Nimeshukuru kwanza. Mimi ni shabiki wa Simba bwana, hilo naliweka wazi. Nampenda sana Shabalala. Si sababu anatumia mguu wa kushoto kama mimi, ila nampenda sana Shabalala. Ni mtu ambaye ana maintain kiwango chake. Yaani kila siku yuko level ile ile ambayo hashuki wala. Wachezaji wazawa wajitume. Sababu soka yetu tunasema ni kubwa, lakini ukiangalia wazawa wanao perform ni wachache sana. Yaani wachezaji wazawa wajitambue. Soka yetu ni kubwa, inaonekana kubwa, lakini kila mtu anayefanya vizuri ni mgeni. Hicho mimi ndio kitu kinachoniumiza.
Habari watazamaji wa Miwago TZ, natumai wazima wa afya tele. Miwago TZ nipo katika uwanja wa Maendeleo ambao upo katika mtaa wa Nyakasangwe. Nimefika hapa kuweza kujionea mchezo wa kirafiki wa maveterani wa Nyakasangwe na maveterani kutoka Kawe. Leo ni sikukuu ya wafanyakazi Mei Mosi ya tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2024. Mchezo tunajua michezo ni afya, michezo ni ajira, pia michezo huleta watu kuwa karibu. Hivyo Miwago TZ nimekuja hapa katika uwanja huu wa Maendeleo ili kuweza kuona sherehe za Mei Mosi zikiwa zikifanyika kwa muundo huu hapa katika uwanja wa Maendeleo. Endelea kuangalia Miwago TZ, pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe mtu wa kwanza kujionea matukio mbalimbali kupitia chaneli hii. Asante.